Na tuelekee kule mkoani Katavi ambako majeruhi 6 kati ya 11 wa ajali ya basi iliyotokea usiku kuamkia Jumatatu wiki hii katika eneo la Kanono wilayani Mlele mkoani Katavi wanaendelea kupatiwa matibabu licha ya wengine hali zao kuwa mbaya. Adolf Mbata anaarifu zaidi.
Tangu kutokea kwa ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watoto wawili na majeruhi 11 baada ya basi hilo lilokuwa likitokea Mpanda kwenda Tabora kukosa breki na kuanguka. Majeruhi hao ambao sita wako hospitali ya wilaya ya Mpanda na wengine katika hospitali ya wilaya ya Mlele wanazungumzia ajali hiyo.
Bwana basi yako naenda Inyonga, nilikuwa naenda Inyonga kwa kufika yani nilishtukia tu gari limekata kutambua kwa sababu nilishtukia.
Kwenye kona ikapiga kona, kaenda mwendo mdogo, kona ya kwanza breki ikakatika, kaanza kuteremka kwenda kwenye mti, kairudisha, amepiga kona kuingia barabara ikanyosha, iliumba mara mbili, mara tatu, ndipo mimi nikawa nimeshavunjika bega, ikabidi nitumie mkono mmoja kutoka ndani ya gari, nikaacha simu yangu na sketi yangu ilikuwa mna hela suruali ya njano 80,000.
Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Teopista Elisa anasema hali ya wagonjwa hao inaendelea vizuri, lakini wanaendelea na matibabu kwa wagonjwa mahututi.
Pokea majeruhi 6. Kati ya hao majeruhi wanaume watu wazima wako watatu na wanawake watatu. Na pia tulipokea maiti ya mtoto mdogo wa miezi 6 wa kiume moja ambaye ilikuwa mochwari, lakini kwa sasa imeshachukuliwa na ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kwa hiyo kati ya hao wagonjwa, huyu mgonjwa mmoja anayeitwa Charles Chris, miaka 20, na Mkuba pamoja na Makoe, hao wote walipata majeraha kwenye mikono, lakini huyu mmoja, huyu Mkumba Kusanza, yeye alipata majeraha ya mkono, lakini pia alipata majeraha makubwa ya kichwa, tunaita head injury. Lakini pia mwingine huyu kati ya hao wanaume, huyu mwingine ambaye anaitwa Charles Chris naye alipata majeraha makubwa sana ya tunaita crush wound ya kwenye arm, ambaye tunafikiria kwa ajili ya management kulingana na maumivu yalivyokuwa makali atafanyiwa amputation.
Kutoka Katavi, Adolf Mbata, TBC.